Najua mimi nakupenda.
Kanimeonekana.
Nakupenda kweli.
Sasa mimi nakupenda na hichi kifua ulivyotuna. Kwa sasa leo wapi?
Leo utanikuta pale kwa Shilima pale.
Kwa shima pale tunakunywa afu tunaenda wapi?
Tunaenda pale, tunaenda loji ile ile ya nyuma.
Ile ya nyuma pale. Ile ina mikunguni bwana, mishahara pale mara tatu. Nikitoka pale nguo natupa jalalani. Ikiwezekana nachoma moto kabisa pale pana kunguni kama nini.
Ina kunguni.
Sikiliza. Wewe la pale nigee mimi. Tunaenda kwenye majani, kuna chaka liko hapo nyuma.
Kunyamazia hata siwezi. Nipite kimya kimya hivi hivi.
Endelea na safari udugu.
Hata wewe siwezi kupita.
Kijana kwanza hayakuhusu.
Hata kama yanihusu wewe mwanamke gani wewe? Utakuja kushangaa na wanawake wenzio. Mwanaume kifua kimetangulia mbele kana nyanyua vyuma kama gym master kitu gani? Umekosa wanaume wewe.
Sasa we kijana, yanakuhusu nini kwanza?
Wewe umempendea nini huyu? Ulichompendea huyu kitu gani? Angalia mijino ilivyokuwa ya njano kana shabikia Yanga. Sura imekuwa nzito kaka pitwa na bonde la ufa. Mwanaume aeleweki, kakomaa kama keki.
Sasa ngoja ngoja. Sasa mimi unasikia?
Nitakupigia simu.
Utanipigia simu mambo haya.
Kana kifadulo, ona anavyotembea. Hey! Watu wengine jamani wanajitafutia matatizo. Yule si mgonjwa kabisa yule. Ka!
Una vipimo?
Hata kama vipimo sina, lakini macho muda mwingine anakuwa vipimo.
Aya, nipe sababu ya kumnanga danga langu.
Bwana wewe, watu gani wa kusimama nao hao?
Sasa wewe anakuhusu nini?
Umekosa wanaume.
Anakuhusu nini?
Hata kama yani usu, tafuta wanaume wazuri. Mwanaume gani mtu akisimama naye mtu unaweza kujiuliza yule baba yake, lakini mimi nikajua kwamba huyo sio baba yako. Wewe mume wako namjua, baba yako najua. Kitu gani unachotenda kudanga zingine?
Awe na sura kama bonde la ufa. Awe na sura kama mtoami. Ninapiga naye picha.
Kupiga naye picha sio tatizo. Akikuachia mbegu moja kutoa watoto unashindwa kuwatambulisha. Huyu mtoto wa shangazi yangu, kumbe mwanao.
Atakuita we baba.
Hata kama siponiita baba lazima ataniita mjomba.
Sasa anakuhusu nini? Mimi ninadili na waleti yake. Unakuja unanifukuzia mbuzi wangu, mimi nishamwelekezea kibla yule.
Hey.
Alikuwa kashanielewa mimi. Unakuja unaanza kufakamia mabaya masuala yasiyokuhusu. Wewe ushinda kuendelea na safari ukanipigia hata simu. Mimi nikakutumia hata message kwamba udugu tulia, pele langu tulia, niko nachuma hela.
Nitulie nini? Nitulie kuchuma hela kwa huyu mzee.
Sasa
Pensheni zake kashamaliza. Mzee anaonekana na watoto, pensheni zake zilivyotoka tukagaa kwa watoto wake. Wewe unakuja kuchukua nini hapa?
una kadi yake ya ATM?
Unakuja kuchukua
Una kadi yake ya benki?
unakuja kuingia eda.
Una uhakika gani kama yeye kamaliza pesa? Mimi hayo ya kumaliza pesa na watoto hayanihusu, hayo mengine kwake mwenyewe ni maisha yake yeye.
Nisikilize. Utakuja kukaa ndani kukaeda, unabadilisha nguo.
Nikikaeda.
Leo nyeusi, mwezi ujao nyeupe, mara wewe usivae chupi ndani kuja kukaeda. Yatakushinda.
Acha nikaeda kukaeda sifa mwanamke aliyefiwa na mume.
Kwa hiyo unataka uwe na sifa ya kufiwa na
Yule akifa ni danga, eda atakaa mkewe halali. Mimi anihusu kukaeda.
hey!
Fanya sura imekukomaa mwanaume utafikiri jukwaa la kampeni, kutatarika tatarika, una jipya.
Kumbe umeiona sura yangu. Wewe una sura pana kama flat screen, nimenyamaza tu.
Ai, babu wewe una mashavu kama mbuzi achukuliwa kwenye kisima.
Sasa unatakaje?
Una mbele, una nyuma, uchuchumai, usimami, hueleweki.
Unatakaje? Nichuchumae na kojoa.
Unatafuta kitu gani kwenye maisha yangu?
Nichuchumae na kojoa.
Unatafuta kitu gani kwenye maisha yangu?
Kwenye maisha yako na kwa sababu wewe utafuta wanaume wenye maana.
Utajijua mwenyewe. Na ndio
Unatafuta mwanaume aeleweki. Mwanaume sura ukiangalia urudi mara mbili. Ukiangalia mtu unaweza kazimia. Akicheka mtoto akimwangalia anaweza akalia. Mwanaume gani yule?
hapo ndo nilipogundua kwamba siku hizi kumbe una wivu na mimi. Nitongoze nijue moja kama unanionea wivu.
Hey!
Unanitafutia kitu gani? Unanionea wivu mimi mtoto wako, mimi mkeo, mimi mpenzi wako.
Hey!
Babu, shika adabu yako. Tena adabu ikushike.
Kwanza tulia.
Una sura ya mamako, shepu ya mjombako, tuheshimiane, achana na maisha yangu. Kunifakamia fakamia na madili yangu sitaki. Hapa mjini mshenzi wewe.
Umesema mambo ya pensheni.
Unanyamazisha nini? Nitakuzalilisha mtaa mzima hapa.
Sikukuuliza vizuri. Watoto wajue.
Nyo, haya.
Pensheni.
Wewe yule mtu ulomfukuza ana hela ndugu yangu, amestaafu, ndo alikuwa mwanajeshi mkuu yule.
We. Ndio maana nikakunyamazisha ulivyosema mambo ya pensheni. We, kumbe.
Ana hela pale alipo pa kutumia, watoto wake wote wanajiweza. Watoto wake wote ma aeroplane, sijui ma aeroplane.
Kumbe brigedia.
Lile brigedia umeliondoa. Nilitaka nikupige mimi simu mtu kanywe bia.
Ha!
Haya ushaharibu. Wewe baba.
Tumuwai kabla hajaondoka wewe.
Kwenda.